Hatimaye binti Paula amefutwa machozi na mpenzi wake wa sasa ambaye ni MARIOO. Ni jambo zuri kweli kweli. Hakuna kitu kizuri kama kumpata yule mtu ambaye atakuwa nawe kwa nyakati zote. Yaani pale watu wanapokunyoshea vidole, pale watu bana wanapokusema, wanapokunanga, unapopitia tu kwenye changamoto yoyote ile inajitokeza hadharani na kukutia moyo hata kama sio hadharani, inakuwa ni jambo la kupendeza, lakini vile vile linakuwa linatia moyo. Mengi sana yametokea hapa kati jamani. Mtandaoni huku kuna mambo na vijambo. Upande mwingine huku unakutana na issue ya Fantana, Zari, Diamond Platnumz, Zuchu. Ukija upande wa huku unakutana na mtanange wa Paula, Rayvanny, Diamond Platnumz akihusishwa, lakini vile vile hata MARIOO anatajwa kwa sababu ni mtu ambaye ndio mpenzi wa sasa hivi wa Paula. Mengi yametokea kwenye mitandao ya kijamii huko, na issue ilianzia pale ambapo Paula aliweza kushare kale ka video fulani hivi ka clip ambako ndo kwenye reality of course kuna jambo ambalo analifanyia na mama yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa mule ndani akaonekana naye nani? Rayvanny. Sasa watu wakanajiuliza, huyu Rayvanny imekuwaje huko? Rayvanny baada ya kuiona vile akaja naye mtandaoni huko akamwambia Paula, don't use my image without my approval. Yani kwamba usitumie mimi, yani usitumie picha yangu na mambo mengine kama hayo. Sasa inakuwaje ya mambo? Ndo hapo sasa Paula kalianzisha zogo, akayatoa hadi yale ya uvunguni kabisa. Lakini baadaye tukamuona naye Rayvanny akaanza kusema, akaanza kumwambia kwamba nili tuna yani akamwambia kwamba yani the day nilivyojua kwamba wewe bana upo kwenye mahusiano na kakaangu niliyemheshimu sana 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 kwenye mziki wangu na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe, hapo ni nani alikuwa anamchezea mwenzake? Unaona, kwa hiyo ni kama Rayvanny ndo akamwaga pale mchele kwenye kuku wengi kwamba yani the day alivyogundua kwamba Paula yuko na kaka yake bana ana date na kakake ama wako close na kakake, kakake yupi? Watu wakaanza kusema kumbe ni kweli kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza kumuhusu Diamond Platnumz na Paula kwamba kuna kipindi hapo walikuwa na mahusiano. Jamani, bibi Paula akafunguka kweli kweli, mara wanaita na midomo mikubwa, mara wanaita na mfupi, big nose. Nimeona hadi Paula anamuita mwenzie pua, bana pua kubwa, lakini anamuita short guy kwa maana kwamba ni mwanaume mfupi na kadhalika. Kwa mengi sana yalitokea, mengine hata kusomeka hayasomeki. Na Paula baadaye akamwambia, unajua nilijisacrifice vingapi kwa ajili ya haya mahusiano, bana, mbona husemi marafiki zangu ulivyokuwa unafanya na nilia kwenye gari lako. Kwa hiyo kumbe hata Rayvanny naye alikuwa na madhaifu yake according to Paula. Kwa hiyo mambo yakaenda mengi kweli kweli, wakasemana sana sana sana. Paula akasema sitaki unipande kichwani, kwa sababu ni kama Paula yani ni kama hakupenda kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Rayvanny, kwamba kuwachanganya. Unaona, unasema nisitumie picha yako wakati wewe mwenyewe tu ulikuja kufanya nini siku ile kama unataka mimi nisitumie picha yako. Aliandika short fat girl. Bana unanyamaza na ungenyamaza tu, maana mziki wangu unaujua vizuri. Image yako isitumike bila approval. Ulivyoweka gari yako mafuta kunifata nilipo, ulikuwa umelewa au mwenzetu wewe ni mwizi? Kwa hiyo hapa anamaanisha kwamba uliweka gari yako mafuta mwenyewe ukanifata mpaka kula, unasemaje kwa mfano. Sasa kutokana na hayo ambayo yametokea, binti Paula akaitwa mdomo mkubwa na mambo mengine kama hayo, vitu vingi vikatokea. Sasa akatokea sasa MARIOO ndo mtu wa kumfuta machozi, unafahamu yeye ndo mpenzi kwa sasa. Kwa akaona hapana, ngoja nisinyamaze. Wanamuita mdomo mkubwa wakati mimi ndo lips ambazo ninazozipenda hizo zinanipa raha. Alichokifanya MARIOO sasa, ameenda pale kwenye Instagram page yake, akaposti video hii hapa ya binti Paula ambayo ni ya TikTok, akaiposti hapo. Then MARIOO akaandika, nikisikia kuhusu upendo na kuwaza wewe tu mahabuba Paula, I like those lips though. Ambia nini, nikisikia tu upendo mimi na kuwaza wewe tu mahabuba wangu, napenda hizo lips zako. Yani japo napenda hizo lips zako. Watu wakasema la, jamani jamani, wewe tena unasema unapenda lips wakati mwenzio kule alimuita mdomo mkubwa. Maana Rayvanny alimuita Paula na ana mdomo mkubwa. Alimuita, alimwambia little girl biggest mouth in the world, Anamuita kwamba domo. Sasa tukawa tunajiuliza ni mdomo upi ambao unazungumziwa hapa, lakini all in all tunajua tu kwamba ni mdomo huo ambao sababu wengi sana walikuwa wanamwambia Paula ni mzuri lakini ana mdomo mkubwa, ni kweli, na mambo mengine kama hayo. Sasa huku MARIOO akawa anasema kwamba yani kwa ambacho watu wanakisema kwamba sijui ni kikubwa ama mdomo mkubwa, kwangu mimi ndo ninazozipenda hizo lips, yani kwamba nikisikia tu upendo na kuwaza wewe mpenzi wangu mimi. Watu wakamwambia sasa MARIOO, mbona kama mnatuchanganya, wewe unaona tu lips, mwenzio anaona domo yani wewe huo mdomo unaona lips nzuri, lakini mwenzio kule sasa hivi analiita domo. Unaona. Lakini Paula naye akamjibu pale Rayvanny, I mean kumradhi, akamjibu MARIOO, akamwambia roho, aka comment pale akaandika roho. Roho, roho, yani ile roho unayojua wewe, afu akaweka na kimoji pale cha makopa, lakini na kimoji kingine cha kufuli, yani kwamba kwako ndo nimetia nanga, nimeshafunga kila kitu kwako, si furukuti wala nini. Mwingine akasema mwenzio alivyoacha kaachwa kaambiwa mfupi kama Red Bull, na wewe ukiachwa utasema mfupi kama Smart Jean, yani hivyo hivyo kwamba mwenzio kaachwa kule ndo sasa hivi anaonekana mfupi, lakini walivyokuwa kwenye mahusiano wala walikuwa hayaoni hivyo kwamba huyu ana domo kubwa, huyu ni mfupi ama nini. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, haya ndivyo mambo yalivyotokea. Mwingine akamwambia kaka, usijali maneno ya watu, pambania penzi hilo. Hehe, jamani, jamani, jamani. Mwingine akaandika do huyo Paula. Ah, jamani, okay. Anamwambia Kajala, mtoto umemlea vibaya. Ehe, na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine akasema sasa kumbe je, hizo ni lips tena sex one, so unasema domo kubwa wakati ndo ulikuwa hivyo uko nayo nalitumia. Jamani nisameheni jamani. Kwa ndo hivyo. Mwingine akaandika hivyo, anasema vita ni vita mura, vita ni vita. Kwa hiyo iko hivi. Mwingine akamwambia hapa Paula, MARIOO anajua kulipambania jina lako na wewe kozi unauelewa, kingine unajua kwa age ulionayo ya kurekebishana, sio tu kukutana na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ameandika vitu vingi hapa, lakini so far naye pia Paula akaja akaposti clip hapa, video ambayo inamuonyesha yuko na bebe wake. Bebi wake huyu ambaye ni MARIOO, wameshikana kama mikono hivi. Yaani hapo unaona ni mkono wa MARIOO, alafu hapa ni mkono wa binti Paula. Yaani mapenzi yanang'aa kweli kweli. Licha ya vyote hivyo kutokea, lakini bado tuko pamoja. Kwa ndo hivyo MARIOO anamwambia Paula, yani nikisikia kuhusu upendo na kuwaza wewe tu. Kwa hiyo yani wewe ni upendo, wewe ndio furaha mahabuba wangu. Hizo lipsi ambazo wao wanasema kwamba ni domo, wanazichukulia kama ni mdomo mkubwa, kwangu mimi ndizo ninazozipenda. Mambo hayo. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na haya yanayoendelea hapa? Utachapa comment yako, lakini usisahau kulike na kushare, pia usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mary Joseph na hii ni Marjo.